Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd, mwanadamu ni mtu wa kupatikana na raha na shida, na zote ni mitihani. Raha ina mitihani na shida ina mitihani, lakini mwanadamu mara nyingi huwa akikereka na kuudhika na shida, hakereki na kuudhika na raha, isipokuwa watu wachache aliowategua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraji, hakika pamoja na uzito kuna wepesi, pamoja na uzito kuna wepesi. Sasa shida yoyote ikiweko mahali, hiyo ni mimba ambayo akizaliwa atazaliwa raha. Na hata Waswahili wanamsemo kwambia raha hutoka shidani. Lakini mwanadamu ni mtu khuliqa halua, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, yani ni mtu wa kubabaika. Akipata pesa, akipata mali, akipata kheri, halua, hubabaika. Sasa akawa mtu mwingine, akageuka, akabadilika. Na akipata shari huwa akibabaika tena pia, huwa na haraka katika yote mawili, ni halua na jazua. Hii yote huku ni kubabaika na hii ni kubabaika pia. Hii ni kukosa zipimo na hii pia ni kukosa zipimo. Sasa mwanadamu mara nyingi yeye jambo la shari huwa likimtia dhiki, na hii ni tabia ya binadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba wake nje ya Al-Kaaba, na wakati huo maswahaba wana dhiki, wana tabu, wana shida, wanyonge, hawana mwenye kuwatetea, na Mtume hana nguvu, hana jeshi, hana mali. Maswahaba wakaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe huyaoni mambo anayofanyiwa babake Yasir, mamake Yasir? Wewe huyaoni mambo anayoteswa Bilal? Humuoni Adhahaki bin Amr anavyofanya mateso, anavyotesa Waislamu? Ya Rasulullah, twaomba uinue mikono umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatese hawa makafiri, awaangamize munafiqun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka, akatabasam, baadaye akawaambia, wallahi, wakati wa nyuma, kana rajulun mimman kana qablakum, ilikuwa mtu wakati walokuwa nyuma huko kabla yenu nyinyi, akifukuliwa shimo, akitiwa ndani ya shimo, akizikwa mpaka nusu, baadaye kukiletwa msumeno akawekewa kwenye kichwa chake, akapasuliwa pande mbili, mpaka upande huu kaanguka na huu kaanguka. Msubiri, mustahamili, itakuja siku mutafaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ana kilma masmua, neno lake lasikizwa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kipenzi chake, ni Khalil, ni bui wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusikizwa mpaka siku ya Kiyama. Shafaa ya watu wote, ya shafaatul udhma, ni yeye mwenye kuiomba na watu kupata shafaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia subirini, akawaambia la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Mungu atalitimiza jambo hili mpaka mwanamke aweze kutoka Hadhramut mpaka Al-Kaaba bila ya madhara, bila ya kuogopa, bila ya kujali. Amani imeenea. Yeye analoogopa ni kwamba labda kondoo wake ataliwa na mbwa mwitu, hakuna lingine analoogopa. Mambo yote yako shwari kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe fungua mikono yako, iftah yadaika wa qul ya Rab. Na wewe umepata shida, usiwe na haraka.
Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta fathi, ataleta mwangaza kwa namna ambayo hukudhania. Watu wote waliopata shida hupata pale wakati wamekata tamaa. Hatta idha staiasa rusulu wa dhanna annahum kad kudhibu jaahum nasruna, mpaka wale mitume wenyewe pia wakaingiwa na hofu, lakini mwisho huja faraji. Mwanadamu ni kawaida. Mtume mwenyewe alipokuwa akipigana akahuambia zita za kwanza zile za Badri, akawa husema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anayezungumza na binadamu, amwambia e Mola, innaka in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi abada, ikiwa kikundi hiki utakiangamiza hutaabudiwa tena. Sasa lile ni babaiko, lakini Mungu ajua afanya nini. Mungu ajua kitu gani akifanya kwa wale waja wake. Kwa hivyo wewe ukiwa una haja, una deni, una maradhi, iftah yadaik, fungua mikono yako, muombe Mungu, mwambie ya Rab, na itapatikana. Hakuna dua ambayo haijibishwi maadamu umeiomba kisawasawa. Maadamu umeiomba sawasawa, man ruzika dua lam yuhram lijaba, mwenye kuruzukiwa dua basi hakosi majibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mgonjwa umekwenda hospitali, umesema mimi nishatibiwa, nishaangaliwa na maradhi fulani ya hatari na hivi na hivi, zipimo za madaktari zimesema hivi, zipimo za madaktari hazifanyi kazi mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama zafanya kazi, ingelikuwa Nabii Allah Adam kabla ya kuumbwa kwanza udongo mpaka uchunguzwe, utiwe kwenye mashini, utiwe kwenye x-ray, lakini alimuumba Nabii Allah Adam kwa udongo na hakuna zipimo za fuhus za madaktari ambao kwamba walipima. Nabii Isa ni hivyo hivyo, bila ya baba, kwa nguvu yake tu akazaliwa Nabii Allah Isa bila ya zipimo za daktari. Kwa hivyo wewe pia ugonjwa wako waweza kwenda zaidi. Ni mara ngapi daktari hukwambia wewe uliwezaje kufika hapa? Mafurudhi sahihi huo umekufa wewe kulingana na kipimo chako kinavyosema. Mara ngapi daktari husema mgonjwa wewe siku fulani utakufa, akafa yeye mgonjwa akatembea. Kwa hivyo zote usivundike moyo na ugonjwa. Ugonjwa ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ugonjwa hauui. Nabii Ayub alayhi salam alikuwa mgonjwa sana, mgonjwa wa hatari, ugonjwa mbaya, lakini ilipofika wakati Mungu aliuondosha ukawa kama hakuna ule ugonjwa. Kwa hivyo inna ma'al usri yusra, usri ikija huja na yusri mara mbili. Lan yuhzima al-usru yusraini, usri moja haiwezi kufukuza usri mbili. Ni pale ndipo inapotakikana usome, umuombe Mwenyezi Mungu kwa madua mengi, uombe Mwenyezi Mungu haja zako, kila haja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usichoke, na Mungu hachoki. Mungu apenda swa, si kama binadamu. Binadamu ukienda kwake mara moja ukimuomba kitu mara mbili atakwambia ni thakili wewe, atakufukuza mlangoni kwake. Lakini Mungu sio hivyo, kila ukiomba akupenda zaidi. Tena ajabu ni kwamba Mungu huyu aliyetuumba huona haya kama hakupi kitu. Mtu akiomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahu yastahi an yarudda yadayhima sufran. Mtu akiomba kwa Mwenyezi Mungu mja wake, Mungu huona haya, kwa nini mja wangu simjibu, simpi kile atakacho? Kwa nini simpi? Aona haya yeye, na ambapo yeye hana lazima. Sisi ndio tuna lazima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yote hayo ni kusoma dua, na dua moja muhimu ni kusema Allahumma imanan bikitabik wa tasdiqan binabiyik wa hurmatan liayatik fa innaka qulta inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, as'aluka an tufarrija hammi wa karbi wa tunaffisa anni. Ewe Mola, kwa kuamini kitabu chako na kumwamini mtumi wako na kuheshimu aya zako, wewe umesema usri uko pamoja na yusri, inna ma'al usri yusra. Basi nakuomba Mola uniondoshee hamu yangu, unifariji na makero yangu yaondoshe, na uniondolee shida hii nilionayo. Basi hapo ukisema ya Rab ilja ilallah ya malja alkhasidi ya ghauthahu, mategemeo ya mwenye kukusudia ni Mungu peke yake, na mwenye kunusuru ni Mungu peke yake. Itakuja asubuhi karibu, Misiba itaondoka, shida zitaondoka, tabu zitaondoka. Mwenyezi Mungu asema alaysa subhu biqarib. Neno hili alimwambia Nabii Allah Lut kwamba asubuhi haiko karibu, yani iko karibu sana. Kwa hivyo si Nabii Lut peke yake, ule mwenye hamu alaysa subhu biqarib, mwenye shida alaysa subhu biqarib, mwenye deni alaysa subhu biqarib, mwenye maradhi alaysa subhu biqarib. Hii dunia yabadilika, haibaki katika hali moja. Dunia saa yote, dunia duara, dunia duara, mara hili mara hili. Fallayali min azamani hubala muthkhalatin yalidna kulla ajiba kun haliman idha bulita bighaidhin wa saburan idha atatka musiba fallayali min azamani hubala muthkhalatin yalidna kulla ajiba. Kila siku huzuka maajabu. Kwa hivyo kuwa halim ukikasirika, kuwa na subra ukipata matatizo na misiba, hiyo ndio hali ya dunia. Hizi siku huenda zikabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina na wakaja Makureshi kwa jeshi lingi sana, wakaungana kutoka mbali, zijiji zote, miji yote, wakashikana kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nguvu kama ile. Salman al-Farisi akatoa rai kwamba kufukuliwe Khandaq. Ikafukuliwa Khandaq, yani shimo lizunguke ule mji kama fence, wakija wale majeshi wasiweze kuingia Madina. Katika kufukua lile shimo kukatoka jiwe, jiwe zito, jiwe gumu ambalo halivundiki, mpaka akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa na maswahaba. Akija Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mtaimbo kwa nguvu zake zote, mara kwanza, mara pili, mara tatu. Mara kwanza akasema futihatil madain, Iraq imefutahiwa na miji yake ya Madain. Akapiga mara pili akasema futihatir Rum, imefutahiwa Rum. Akapiga mara tatu akasema futihatil Furs, imefutahiwa Furs. Wanafiki wakahuteka. Mwangalie huyu jamaa namna gani, yeye husema tafutahi Rum, Fursi, Madain. Yeye mwenyewe mtu huogopa hata kwenda chuoni usiku, atauawa na makafiri. Apanga mipango ya Rum, ya Madain, ya Fursi, lakini ilikwenda mwisho Waislamu wakashinda, Waislamu wakapata ghanima, Waislamu wakapata nguvu, wakaingia Madina muazzazina, watu wana nguvu, watu wamepata ghanima. Ngamia 700 ambao waliingia ndani ya mji wa Madina, wote wamebebeshwa fedha na dhahabu na zombo za thamani ili wagawanyiwe watu wa Madina. Hivi ndivyo inavyokuwa. Utakwenda utaona shida, itakuwaje, itakuwa vipi, mbona balaa hizi, mbona kutakuwa shida kadhaa, sisi tutakufa, sisi tutaangamia, sisi tutafanya kadhaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafla huleta nusura yake, na hiyo asubuhi huja, na hiyo fathi ikaja, ikawa kumetanduka, kumekuwa hali kama sio, na watu washasahau kwamba kulikuwa na dhiki na tabu. Almuhim, usitoke kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu. Almuhim, umkumbuke Mwenyezi Mungu. Almuhim, umdhukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema man a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kupa maungo na utajo wangu akawa hanikumbuki akawa hanitaji, huyo atapata maisha ya tabu. Sasa ukitaka maisha ya tabu ni wewe mwenyewe. Usione hujajibiwa ukafikiri kwamba Mungu hakukusikia, alikusikia. Usione kwa hujajibiwa ukaona kwamba Mwenyezi Mungu amekudharau, hajakudharau, lakini labda kile atakachokukupa ni madhara kwako, wewe hujui. Wewe waona bora ni kupata, bora ni kushika, bora ni kupoa, lakini lile la faida kwako Mwenyezi Mungu akupa kingine kizuri zaidi. Yeye amekutagulia bora kuliko lile ambalo kwamba wewe wataka. Na mathalan ikiwa hakukupa lingine hapa, amekuwekea mahali pana shida zaidi. Siku ambayo yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, siku hiyo wataka kutoa fidia, wataka kutoa mali, wataka kutoa ndugu zako, wawe fidia yako ya dhiki ya siku hiyo, utajikuta Mungu amekuwekea akiba yako, akwambia hii tumia, itakusaidia. Kwa hivyo ni lazima alipokuonda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba Mungu amekuonda ili kutia utungu, la liyakhtabirak la liyujiak. Hana faida yeye kukuumiza, yeye ana faida kukuonyesha, angalia mja wangu nimemuonda kadhaa kadhaa.
Na yeye amesubiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wakati mtu ninapomuonda kwa ule anayempenda akafa, na kisha baadaye akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, sisi ni wa Mungu na sisi sote tutarudi kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ameshamwekea manzil, daraja kubwa katika pepo. Mwisho kabisa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa na kadhaa yake, amepitisha mambo fulani yafanyike, na mambo yale labda Mwenyezi Mungu hayabadilishi, lakini ni kumuomba Mwenyezi Mungu al-lutfi fil qadha, ile kadhaa ambayo ameipitisha ailete polepole. Mfano, ukiwa mahali Mungu amekuandikia kuanguka na kadhaa ya Mwenyezi Mungu ishaandikwa kwamba wewe utaanguka, lakini Mwenyezi Mungu aweza kuwekea godoro chini, ukianguka ukaangukia godoro na usiumie mahali popote, na ikawa imepatikana lutfi. Na mambo mengi huwa kuna lutfi ya Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.